Semaje ndugu yangu, yani vitu vinavyoendelea Tanzania vinatamausha.
Sema. Na kusikitisha at the same time.
Yani nasemaje,
Sema.
imefika to the extent that Mange Kimambi ameripoti serikali yake kwa serikali ya Marekani.
Ehe. Amemwandikia Rais Donald Trump.
Amemwandikia Rais Donald Trump ujumbe mrefu akimwelezea madhila wanayopitia Watanzania, akimwelezea kuwa pia waliripoti akaunti yake ya Instagram.
Wenzake. Ikafungwa.
Meta wakafunga akaunti ya Instagram iliyo na followers wengi sana. Mange Kimambi amekuwa akielezea Watanzania kupitia akaunti yake ya X ambayo bado inafanya kazi. It is still operational.
Naam.
Jinsi mambo yanavyokwenda. Larry Madowo ilibidi aandikie Instagram.
Iko under Meta ile. Kaandikia Meta na kwaje kuna account ya mtu fulani mumeifunga kwa nini?
Ndio. Ndio.
Bwana hakupata jibu Larry.
Nasemaje? Sasa ndugu yangu, ni kama ujumbe wa Mange Kimambi ulifika Marekani.
Yaani boss wangu mimi nakaa hapa najiuliza.
Ndio.
Wakati ambapo madhila yanaendelea katika nchi fulani, alafu social media inashirikiana na serikali ya nchi hiyo kuendeleza madhila, that is so wrong.
Naam. It is.
Because huwezi kuwa kwamba unabana uhuru. Na mimi nampenda Elon Musk. Elon Musk mwanangu, huwezi kumfanya na upumbavu atifunga hii account.
Yes. Yes.
Haiwezekani. Lakini huyu kijana ambaye anaitwa Zuckerberg, sijui mwanangu anafeli wapi?
Ndio.
Ni rijali kweli huyu?
Ah, sio rijali kawamuna la nisa.
Manake yani wewe inafaa uwe mtu ambaye una msimamo.
Ndio.
Because when you censor things it means unaendeleza pia yale mauaji na yale madhila wanaopitia wale watu.
Sasa Mange Kimambi baada ya kumwandikia Donald Trump ujumbe, na ujue kuna baadhi ya marais wa Afrika ambao wamealikwa White House, wapo Marekani, ikiwemo rais wa hapa nchini Kenya, Rais William Samoei Arap Ruto, Rais Paul Kagame wa Rwanda na Tshisekedi wameenda Marekani.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Ehe.
Guess nani hakupata uwalishi?
Si Samia Suluhu.
Sasa kama Samia hakupata uwalishi, Marekani imesikiliza kilio cha Mange Kimambi na Watanzania wote na imetoa statement.
Imesemaje Marekani?
Marekani imetoa ujumbe na ikasema hivi: The United States values its long-standing partnership with the people of Tanzania, which has brought prosperity to our populations and security to the region.
Pigo tena zaidi. Naam.
Recent actions by the government, however, raise concerns about the direction of bilateral relationship. The future of our bilateral relationship with the government of Tanzania will be based on its action. Hiyo statement ya mwisho inasema, ili kwa faida ya ndugu zetu wa Tanzania ambao kidogo itakuwa kuna mtihani kwenye lugha, kuna mushkil.
Wewe. Wewe. Kuna mushkil. Naam.
Hii statement inasema hivi: wanaangalia yanayoendelea Tanzania kama taifa la Marekani.
Ehe.
Na Marekani na Tanzania wamekuwa na uhusiano mzuri sana miaka nenda miaka rudi.
Naam.
Lakini hivi majuzi serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya madhila au ikifanya mambo ambayo huenda yakachangia kuvurugika kwa huo uhusiano kati ya taifa la Tanzania na taifa la Marekani.
Ehe. Na wanaangalia kinachoendelea alafu wataamua.
Hii ni warning ambayo imetolewa tukiwa tunaelekea towards D9, Disemba 9.
Yaani serikali kaka inatapatapa ile.
Zimesalia siku 4 peke yake ambazo Marekani pia wanaangalia kuanzia sasa mpaka hiyo tarehe 9. Je, serikali ita handle vipi wananchi wake?
Na baada. Na unajua watu wana uhuru wa kuandamana ndugu yangu. Maana sasa kwa mfano wewe unapewa kazi ya nini? Ya Attorney General, sio?
Ndio.
Alafu unasema kwamba utamshtaki Mange. Kumbe unamshtaki kwa sheria ambayo ipo.
Bwana we,
Ameshtakiwa Mange Kimambi, kumbe kulingana kwa mujibu wa sheria.
hakuna sheria kama hiyo.
Hebu tumsikie wakili anavyosema.
Ni kweli Mange Kimambi ameshtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu, katika kesi ya uhujumu uchumi yenye shtaka la utakatishaji fedha. Lakini kimsingi katika macho ya sheria hiyo sio kesi. Sio kesi kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 ya sheria za Tanzania, huwezi kumshtaki mtu mahakamani ambaye hujamkamata.
E bwana, hiyo ni kutapatapa, na mimi nasema hivi kwa huyo Attorney General wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Umemflash kwenye choo huyo.
Nimemflash kwenye choo.
Sasa nasemaje? Kwa rais wangu mpendwa ninayempenda wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Kizimkazi, piga yeye kitu.
Tumflash. Flush down the toilet.
Sasa nasemaje?
Kwa Meta nzima, Instagram na Facebook.
Kwa Meta, Kwa kuwa nyinyi mnasikiliza watu wenye filifinyange, watu wenye maneno ya chuchuchuchu. Alafu niseme hivi.
Bado inacheza cheza pale mwanangu, haijaenda. Wacha tuweke tena.
Kuna kamoja kimebaki. Hapo itakuwa nkasipuli.
Kana
Ka flash tu hapo kwa jamaa. Ka flash tu. Ka flash. Ka flash.
Kanachungulia
Kanachungulia tu. Wazito wameenda, kamebaki hapo kakitaka kuchukua maokoto. Yaani mnachukua maokoto mpaka chooni. Nasemaje? Bili. Mimi nasema hivi. Mama Samia Suluhu aliuliza kwenye speech yake, "Who are you?"
Naam. Ehe.
Sasa kulingana na hii statement iliyotolewa, imedhihirisha kwamba they are the United States of America.
Naam. And they are who they think they are.
Tena kwa mpigo zaidi.